So, upo tayari kugawa michongo? Karibu. Katika video hii tutaangalia ni jinsi gani unavyoweza kuadi mchongo. Baada ya kulogin, hatua ya kwanza unakuja utabonyeza add button inaonekanika hapa. Utakuja katika hii page ambayo inakuwezesha kuweka mchongo. Sehemu ya kwanza utaweka jina lako, jina la mchongo wako. Kwa hiyo mimi na hapa naweka jina la mchongo wangu. Baada ya hapo, hii ni sehemu ambapo je, unataka kupublish au hautaki kupublish. Na hii ni kuconfirm ambapo inatumika kwa ajili ya kupeleka order au kutuma order baada tu kiasi fulani kufikiwa. Kwa hiyo mara nyingi sana tunaweka hii inakuwa ni on. Hapa ni kama una link yoyote ambayo itakupa reference, labda kwa watu ambao wananunua product nje wanakuja kuuza, kwa wanaweza kaweka link hapa T-link kwa ajili ya kupata reference. Hapa unataka kuuza aina gani? Tuna aina mbili, unaweza kuuza direct au ukauza kwa wekesha. Ukiuza kwa wekesha, unaona kuna tabu hapa ya wekesha imetokea, na hii tabu ya wekesha inakuwa ina details. Minimum amount, je, ni kiasi gani cha kwanza kabisa mtu anatakiwa aweke kabla hajawekesha? Na hapa ni je, unataka wekeshe kwa muda gani? Je, unaruhusu extension? Maana yake endapo huu muda utapita mtu hajakamilisha kulipa kiasi ambacho chote kile, kwamba je, unamruhusu aendelee? Na kama unamruhusu basi je, unamruhusu kwa muda gani? Na vile vile kama unamruhusu, je, unataka kukata kiasi chochote katika ile ambayo tayari ameshaweka? Na je, endapo hauruhusu unataka kukata kiasi gani? Na au umemruhusu ameshindwa kulipa tena ndani ya muda, unataka kukata kiasi gani? Kumbuka taarifa zote hizi zitakuwa zinaonekanika kipindi mtu anatumia application. Kitu cha pili, sisi tunauza direct. Hapa unaandika bei ya mwanzo, na hii ni bei ambayo utakayouzia katika michongo. Hii ni bei ambayo ulikuwa unauzia awali dukani kwako. Kwa kuwa unauza online, tunategemea bei itakuwa ni chini kuliko ambayo ile unauza dukani kwako. Na hiyo ndio sifa mojawapo ya michongo, au hiyo ndio kitu pekee ambacho product yako itaweza kupita na kuuzwa ndani ya michongo. Hapa utaandika kuanzia lini unataka kuuza, ambayo ni leo, na hapa utachagua product yako unataka kuuza kwa muda gani. Hapa utachagua je, unataka kutuma au watu waje kuchukua dukani kwako. Tunashauri uwe unatuma, na hapa kwa Dar es Salaam au kwa Tanzania kwa maana yake tunashauri uweke siku mbili. Na hapa ni kama unataka kuofa free delivery. Kumbuka ukisema delivery ni free, basi gharama ya utumaji itakatwa katika bei yako ambayo wewe ulioiweka. Na kama unatuma kitu kikubwa, kumbuka mfano kama friji, TV, makochi na vitu vingine vikubwa kabisa, basi hapo utachagua oversize. Baada ya hapo, kama una rangi zaidi ya moja, utachagua hii kwamba sehemu kuna rangi zaidi ya moja, na hapo utaandika jina la rangi. Utakuja kubrowse, utachukua ile picha. Nashauri hapo usiweke picha kubwa sana, uweke picha yenye mbili ya mbili ambayo itakuwa inaonekanika. Na kama una size zaidi ya moja, utatumia koma kutofautisha. Kwa hiyo hii zote kwa mtumiaji atakuwa anaona moja moja, na unaweza ukaongeza size zaidi ya moja, mbili, tatu na kuendelea, kadi ya wewe mwenyewe unavyoona inakufaa. Baada ya hapo, hii ni inventory. Je, unazo ngapi katika warehouse yako? Kumbuka hii itakuwa inajipunguza, na kila siku unashauriwa sana, kama unauza kwenye michongo na sehemu nyingine, tunakushauri ukawa una update hizi namba ili kuepuka mteja akaoda afu ile product haipo, kwa sababu kumbuka katika terms and condition yetu, endapo mteja ataoda afu product haipo, manake ile product wewe utakatwa baadhi ya transaction cost ambayo mteja aliotumia kufanya purchase. Sehemu nyingine hapo tunaandika ni kiasi gani ambacho mteja mmoja anaweza akaoda. Na kumbuka hapa Unaweka kwamba katika oda moja mteja anaweza akaoda vitu vingapi. Hii ni kwa product yako, mteja anaweza kaoda vingapi. Hii kwa mara moja anaweza kaoda vingapi. Hapo utachagua category, unaichagua na ukiklik hapa inakuja, unachagua ukiklik hapa inakuja. Tunashauri sana huo unachagua una click hivi vile au kuchagua the main category. Na ukija hapa unachagua simu zote. Kwa sasa hivi tunatuma tu katika hii mikoa hii, then ambayo ndio michongo inafanya kazi, utachagua na hapa itakuja itajichagua kama inavyoonekanika. Na hapo utakuwa umemaliza sehemu ya kwanza. Tutaenda sehemu ya pili ambayo ni ya details, ambapo hapa hii ni sehemu ambayo unatakiwa uandike details kama zipo. Baada ya hapo una uwezo wa kuupload picha ambazo zitatumika katika application yako. Unaweza kuadd picha zaidi ya moja, labda mimi nimeadd picha hii, nimekuja nimeadd picha hii, nimekuja hapo utaadd tu picha nyingi mwenyewe ambazo kadri ya wewe ambavyo unavyojisikia kuziadd. Baada hapo utabonyeza upload, itatumia muda mchache na zile picha zote zitakuwa zimewekwa katika hapa humu ndani bila shida yoyote. Baada ya hapo kitu tunachoweza kufanya ni kuupload sasa picha zinazoonekanika juu kama hizi, tunaita cover image, main image. Hizi picha ambazo unabonyeza hapa upload, na vile vile unaweza ukaupload zaidi picha 5, unaruhusiwa. Nita-upload hiyo, nitakuja nita-upload nyingine labda hiyo, whatever. Ukishamaliza hizi moja kwa moja hizi zitakuja zitatokea kwa hapa. Hii ya main image manake picha zitaingia humu ndani. Hizi ndio picha zinazoonekanika endapo mtu atafungua mchongo wako. Mfano mimi nimefungua mchongo huu, hii picha inazoonekanika humu ndani ndio picha ya pale. Baada ya hapo utakuwa umemaliza kuadi mchongo wako na utabonyeza save and close hapa. Moja kwa moja huu mchongo utakuwa umeongezwa, na utaona hapa mchongo saved, currently pending administrator nini for approval, na hapo utakuwa umemaliza kuweka mchongo wako. Asante sana.